Leo tarehe 24 mwezi wa pili 2025 ilikuwa majira ya saa 12:30 za asubuhi, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia mkuu wa kituo cha polisi cha Tinde tulipata taarifa kwamba katika kijiji cha Itea cha kata ya Samuye na tarafa ya Samuye ndani ya halmashauri ya wilaya ya Shinyanga mkoa wa Shinyanga, mwananchi mmoja ambaye kwa sasa ni marehemu aliyejulikana ambaye ametambulika kwa jina la Daniel Musa Mageni mwenye umri miaka 27, Msukuma, ambaye anasemekanika ni fundi umeme ambaye ni Mkristo na ni mkazi wa Kitangiri, aligundulika akiwa amefariki dunia baada ya kupigwa na shoti ya umeme wakati akijaribu kuiba waya wa kopa iliyokuwa kwenye transfoma iliyo na umeme, ndio ikasababisha kifo chake. Mwili wa marehemu tayari tumeshaufikisha hospitali yetu ya wilaya ya Shinyanga kwa ajili ya uchunguzi na ili iweze kukabidhiwa familia. Wito wangu ni kwamba kwanza tunakemea vitendo hivi na hawa watu ambao aidha walishakuwa ni wafanyakazi wa TANESCO, sasa wanakuwa wanajiita vishoka. Tunakemea vitendo hivi kwa sababu hii ni hujuma dhidi ya serikali. Serikali inafanya kazi kubwa sana ya kutoa pesa nyingi ili wananchi waweze kufikiwa na umeme, lakini wapo watu wachache ambao hawana mapenzi mema na nchi ya Tanzania ambao wanahujumu miundombinu ya umeme. Jeshi la Polisi tunasema tuko imara na tunakwenda kwenye operesheni kali ambayo ni endelevu. Pia TANESCO tu, maji, SGR na mingine mingi, kuhakikisha kwamba basi hizi fedha za Watanzania inatumika ipasavyo.